Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Haya ni mazoezi ya klabu ya Simba, nadhani tumeyaona mwanzo mpaka mwisho vilivyojiri na vilivyotokea katika huu uwanja wa Boko Veterani. Mbele yangu ndio basi la klabu ya Simba likiwa linaondoka na wachezaji wote wakiwa wanaelekea kambini. Lakini kikubwa kilichovutia katika mazoezi ya leo ni urejeo wa watu wawili, kiungo Saidi Hamisi Ndemla ambaye ametoka kwenye majaribio kule nchini Sweden akifanya mazoezi kwa mara ya kwanza leo na kikosi hicho cha Simba, ingawa hakuwa katika wale wachezaji ambao wamecheza mpira kwa maana kwenye timu mbili ambazo zimegaiwa. Lakini pia uvutio zaidi ni urejeo wa beki Kilaka Erasto Nyoni ambaye aliumia katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Erasto leo amerudi kwa mara ya kwanza, lakini hakuwa katika sehemu ya mazoezi, alivaa nguo zake za nyumbani. Baadhi ya mashabiki ambao walikuwa katika uwanja huu wa Boko Veterani walimshangilia na wengine kuweza kumsalimia kwa urejeo wake siku hii ya leo. Lakini pia tulipata bahati ya kuzungumza na Erasto akaeleza hisia zake na hivi ndio alivyozungumza.
Naendelea vizuri, nimepata matibabu, Mungu anasaidia, naendelea vizuri kwa ujumla.
Ndio, tutarejea labda utarejea lini uwanjani na kwa mujibu wa daktari amesemaje?
Uwanjani nitarejea muda sio mrefu kwa sababu kesho ndo naenda kufanya vipimo ili tujue kwamba lini nitaanza mazoezi.
Ndio, sasa wewe kwa unavyojiona unafikiri kwa haraka haraka kwa kipindi hicho unaweza kurudi uwanjani au bado?
Nitarudi muda sio mrefu, sio muda mrefu nitarudi uwanjani.
Ndio, waambie kitu basi wapenzi na mashabiki wa Simba ambao hawajakuona uwanjani kwa muda mrefu.
Napenda kuwashukuru washabiki wote wa Simba, wanachama wote na wote wanayetupa support kwa ujumla. Napenda tu kuwashukuru kusema kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kuniponyesha mpaka sasa hivi na nina imani kwamba muda wote naweza kurudia uwanjani. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kuwa pamoja na sisi, wachezaji wote waweze kutupa nguvu ili hizi mechi zinazofuata za mbeleni tuweze kufanya vizuri.
Sasa swali la mwisho, Simba wameconcede 10 goals kwenye mechi mbili za kimataifa. Kwa jinsi ulivyoangalia comment zako kwenye defense ya ulinzi, unafikiri kitu gani kilipungua ambako wewe unacheza pale?
Mchezo wa mpira ndio ulivyo, mchezo wa mpira ndio ulivyo kwamba watu wapinzani kwamba wakipata nafasi wanazitumia, kwamba na mimi niliangalia mpira kwamba wachezaji wenzetu walikuwa makini sana kwamba wanapopata chance wanazitumia. Kwa hiyo mpira ndio hivyo ulivyo kwamba imetokea tumefungwa, tunajipanga tena vingine tuweze kufanya vizuri mechi zinazofuata.
Asante.
Asante.